حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu katika imani, dakika zetu kama tano kiasi, tujikumbushe kidogo kuhusu haki za jirani, haki za jirani au kumkirimu jirani. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jarahu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ndugu zangu katika imani, yeyote mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani yake, amfanyie ikramu, amjali jirani yake. Jirani yake ndiyo wa karibu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril kila wakati akishuka kumuhusia Rasulullah yasema katika hadithi sahihi, ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema hakuacha Jibrili akinishukia na kuniambia haki za jirani mpaka nikahisi siku moja huyu anaweza kuja kurithi. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kukaa na majirani vizuri, tusiwe wakorofi kwa majirani. Isifike mahala mtu na jirani yake hawasemi kwa sababu zisizokuwa na maana yote wala msingi yoyote. Na pia usije ukafika sasa, bwana mimi bwana, hamna mtu, hakuna kusema na mtu, la wallahi. Bali inamalizia kwa hadithi ya Mtume inasema, akitahadharisha kule kukaa vibaya na majirani, akisema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jarahu bawa'iquhu, au man la ya'mana jaruhu bawa'iquhu. Wallahi haitokamilika imani ya mmoja wenu, wallahi haitokamilika imani ya mmoja wenu. Mara tatu Mtume akisema hivyo, yule ambaye jirani yake hatosalimika na vitimbi vyake, jirani hasalimiki na vitimbi vyako, hutokuwa na imani wewe. Ahibati fillahi, kumbukeni kwamba haya ni maisha na nitakana sisi lazima tuangalie haki za majirani, na tunatakikana lazima tupite pale alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yawezekana ukaonjwa na jirani mwovu, nini ufanye? Usbir alayhi, subiria, fanye subira, usipambane na jirani, usipambane, hakuna sababu yoyote. Na ukikuta jirani ni mwema, basi na wewe zidisha wema, kaa naye kwa wema, usianze kumtafuta tena ubaya na mambo mengine, bali Mtume, bali arba'atu min as-saada, mambo manne ni katika saada, minha jarun salih, jirani mwema ni katika mambo ambayo ni furaha yako na furaha ya familia yako, na bali ni sehemu ya wewe maisha yako kuwa mema. Kuwa mwema kwa jirani ili awe na yeye mwema. Mvumilie, mpuuze pale anapokuwa anataka kuleta mambo yake, akuvuruge, akuchafue, akutake tu katika jamii. Jirani anataka kukuonyesha katika jamii huyu ni mwovu sana, hajui kukaa na watu, usikubali. Kwa hiyo simama katika mstari, puuzie. Siku ya masiku mtakuwa pamoja na hakuna tatizo baada ya hapo. Wabillahi tawfiq wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.